Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. Jakaya Kikwete ametoa wito kwa viongozi na wanachama wa chama hicho kutobweteka katika kuutumikia umma ili kuendelea kupata ridhaa ya wananchi katika kuongoza taifa. Mwenyekiti huyo wa CCM Rais Dr. Kikwete ametoa kauli hiyo mjini Ruvuma katika sherehe za maadhimisho ya miaka 38 tangu kuasisiwa kwa chama hicho. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Swaumu Mavura.
Wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi CCM walifurika katika uwanja wa Majimaji wa mjini Songea wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Dr. Jakaya Kikwete katika maadhimisho ya miaka 38 ya CCM. Katika hotuba yake ya maadhimisho hayo, Rais Dr. Jakaya Kikwete ametoa wito kwa viongozi na wanachama wa CCM kutobweteka katika kutumikia umma wa Watanzania.
Nasema hivi, mafanikio ya miaka 38 ya chama chetu yasitufanye tukabweteke. Bado tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu ili tuweze kuendelea kuongoza dola. Hatuna budi tuendelee kuwa tumaini na kimbilio la wananchi wetu. Inatupasa kuwa waaminifu kwa ahadi zetu na watiifu kwa matakwa ya wananchi. Kubwa zaidi, tunatakiwa tuwe tayari wakati wote kubadilika ama kujibadili na kwenda na wakati.
Kando ya hilo, Rais Kikwete alibainisha hatua mbalimbali za maendeleo zilizotekelezwa na CCM katika kuliongoza taifa.
Kwenye umeme vijijini, mkoa huu utapata vijiji 300 vitakavyopatiwa umeme. Haijawahi kutokea. Na hivyo vijiji 300 ni kati ya vijiji 5336 vitakavyopatiwa umeme nchi nzima. Nchi hii ina vijiji 12,000 na ushei. Vijiji 5,000 vipya vitapata umeme zaidi ya vile ambavyo hivi sasa tayari vina umeme. Tanzania itakuwa ni moja ya nchi ambazo watu wengi wana umeme vijijini katika bara la Afrika. Kuhusu sekta ya afya, tumeendelea kupata mafanikio kwa nchi nzima. Kwa hapa Songea nimeshatoa maagizo kwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kuanza mchakato wa ujenzi wa hospitali mpya ya mkoa.
Pia mwenyekiti huyo wa taifa wa CCM amewataka wanachama wa CCM kuzingatia masharti na taratibu za chama hicho katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.